Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya wageni wetu waliofika, wamefanyika baraka katika mji huu, na kwa sababu sisi wenyeji wa mji huu ni wakarimu, ndio maana tunashangilia sana na kuwafurahia. Niseme kwamba uwepo wenu umekuwa uwepo wa Mungu, na mnapotoka mahali hapa kwenda mahali pengine pia, naomba Mungu awatangulie na kuwafunika. Majina yangu mimi ninaitwa Mchungaji Yeremia Nange, ni wa kanisa la EAGT pale Sinai Mlima wa Bwana. Huyu naye ndiye malikia wangu. Haleluya. Amen.
Amen. Wamependeza.
Naomba unyooshe mkono namna hii. Utambulisho wangu utakuwa kama ifuatavyo. Nikisema hivi majeshi majeshi, wewe unasemaje?
Jeshi ya Bwana.
Nikisema yako wapi, unafanyaje?
Yapo.
Maana yake ni wewe mwenyewe, unajisema mwenyewe.
Amen. Amen.
Nikisema yakipiga majeshi, unasema
Yanaua majeshi.
hata nisije nikamaliza. Hebu nyosha mkono. Majeshi majeshi,
Majeshi ya Bwana.
yaani maana yake wote hapa ni majeshi ya Bwana. Amen, amen.
Amen.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yakipiga majeshi
Yanaua.
ni majeshi ya nani?
Ya Bwana.
Majeshi ya Bwana. Haleluya! Majina yangu ninaitwa Mchungaji Diamond Andrea Mgoloka. Bahati nzuri mimi ni mwenyeji wa hapa hapa, lakini nimepata kumtumikia Mungu tena hapa hapa. Nawashukuru sana vijana wetu ambao wamekuja kutoka Morogoro, wamefanyika baraka sana hapa Chakwale. Kwa kweli Chakwale imechangamka, kweli sio kweli?
Kweli.
Na anga la Chakwale ambalo lilikuwa lina uzito fulani limefunguka, likufunguka.
Limefunguka.
Watu walikuwa na shida zao, wamefunguliwa, hawakufunguliwa?
Wamefunguliwa.
Hebu mpige Bwana Yesu makofi. Na hapa kushoto kwangu yuko mama, juzi nilimtambulisha na leo tena mara nyingine ya ngapi?
Ya pili.
Yeye huyu amesema leo hawezi kusema, lakini majina yake anaitwa Rehema, mama mchungaji. Lakini kwa kawaida sisi Ufufuo na Uzima, mama naye anakuwa ni mchungaji. Kwa hiyo popote unapomkuta muite Pastor Rehema. Amen, amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Haleluya. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi kwa majina yangu naitwa Jesse Lusingo, ni mchungaji mwenyeji wa hapa Chakwale, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Bonde la Baraka.
Amen.
Nawapenda, karibuni sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa neema hii ya mkutano.
Yes.
Lakini pia sifa hizi na utukufu zimrudie Mungu. Sisi tumekaa tu kwa ajili ya kutumiwa na Mungu.
Amen.
Na ndio maana alipotokea majukumu kama haya tumeyakubali.
Amen.
Na niseme tu kwamba tuko tayari kuyakubali wakati wowote, ili hali yanamhusu Yesu, kwa sababu sisi tumewekwa tutumiwe na yeye.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu anatutumia pale. Kwa hiyo wageni wetu karibuni sana. Lakini pia nawapongeza mliohudhuria mkutano huu, mmebarikiwa. Naona kuna wazee mmehudhuria, vijana, idadi kubwa, tumebarikiwa na mkutano huu. Lakini pia niseme pamoja na yote, nina mke wangu. Juzi nilisema kwamba na mimi nina mke. Sasa nikimwita Malkia atakuwa nimempendelea sana. Huwa namuita mke wangu dogo, ila usimwite dogo. Amina.
Amen.
Yeye ukifika kwetu anambia dogo.
Lakini ni mke wangu na mheshimu, ndiye mke wa maisha yangu. Tuna watoto, tunapendana na bado tutaendelea kupendana. Ananitia moyo, tunaishi pamoja. Nasema maneno mengi kwa sababu najua yana maneno machache. Kwa hiyo mengine nitakuwa nimemsaidia. Kwa hiyo karibu mama, ujitambulishe. Mimi naitwa Jesse Rusingo, naye atataja jina lake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Grace Jesse Lusingo ambaye ni mama mchungaji wa
Amen.
Karibuni sana wageni tena Chakwale.
Amen.
Yeye amemaliza, ndio hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina amani.
Amina.
Amina. Mimi ni mtumishi pale kanisa la Jorodani. Tunampenda Yesu.
Amen.
Tunampenda Yesu.
Amen.
Na nyie pia mmebarikiwa au bado?
Tumebarikiwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na mimi pia nina baba. Na mimi pia nina baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namkaribisha.
Na baba yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye baba, tuna miaka karibuni 30 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naomba wasalimie kwa ufupi.
Haleluya!
Amen.
Huyu ni mzee wa wazee,
Amen. Mzee wa wazee.
lakini anampenda Yesu.
Amen.
Kasahau yote ya nyuma, sasa hivi anasonga mbele. Na washukuru kwanza vijana waliotoka Mzumbe. Kwa kweli hata leo hii kanisani kwangu, kwa kweli wamenijipa moyo moyo.
Amen. Amen. Amen.
Naona hata wengine wageni walihudhuria pale, walikuwa kwenye msiba, lakini wakajisikia hamu ya kuingia kanisani kwangu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa jina naitwa Joash Gadi Chilongola, ni mkazi wa hapa hapa Chakwale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kwa majina naitwa Mama Jessica Nguya Chilongola.
Amen. Amen.
Amina, mbarikiwe sana. Ukiona na wazee wapo ujue safu imekamilika. Haleluya.
Amen.
Basi niruhusu kwa nafasi hii Mchungaji Jeremia awashukuru. Amina, eh? Awashukuru. Karibu mchungaji, utamke maneno mazuri, utengeneze finishing kwa ajili yetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa niaba ya wachungaji na mama wachungaji hawa watumishi wa Mungu kwa ujumla wetu tunawashukuru sana wageni wetu kutoka Mzumbe kwa huduma hii, na kwa kweli moto umewaka. Mshike mkono mwenzako, mwambie Chakwale moto umewaka.
Chakwale moto umewaka.
Mwambie moto umewaka.
Moto umewaka.
Haleluya. Basi Mungu awabariki sana, hatuna cha kuwapa, lakini yeye aliyewaleta ana mpango mzuri sana na ninyi, na atafanya mambo makubwa hata yale msiyoyajua.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi sina mengi, Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wana amani?
Amen. Tuko hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Binafsi nimefurahi sana kwa ajili ya ujio wa wanafunzi hao kutoka Mzumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina yangu naitwa Baraka Robert, namtumikia Mungu kupitia Casfeta Tayomi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme kwamba wako watumishi mbalimbali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoka makanisa yetu ya Kipentekoste. Hakika ukiona wanafunzi wamefika chuo kikuu, maana yake wameandaliwa kutoka shule ya msingi, sekondari mpaka wako chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini maana yangu? Kama upo tayari kuungana na mimi pamoja na watumishi wa Mungu mbalimbali Kwa ajili ya kazi ya Bwana tunakukaribisha.
Amen.
Mashule yetu yako mengi, watoto kule unakuta vipindi vya dini hawana mtu wa kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawakaribisha tumtumikie Mungu kwa sababu kwa Mungu hakuna hasara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaamini hilo, punga mkono namna hii.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana wanafunzi wa Mzumbe, mkirudi huko salamu zetu zifike huko.
Amen.
Chakwale tumefurahi, Gairo yote tumefurahi. Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi mengi tena kwa katibu mwenezi wa wilaya yetu ya Gairo. Na wakati huu jana nilikwambia kwamba tunaye kaimu katibu mwenezi mkoa wa Morogoro wa Tayomi. Kwa hiyo nitamkaribisha yeye, atakuja atusalimie, atatuletea salamu pia za mkurugenzi mtendaji. Mungu awabariki sana. Naomba ni ache maiki hii kwa kaimu katibu mwenezi wa mkoa. Karibu.
Haleluya, haleluya, majeshi ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watu. Haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen. Nami nisipoteze muda, nizilete salamu za mkurugenzi mtendaji ofisi ya Tayomi makao makuu. Ameniagiza niwasalimie sana na akanikumbusha jambo moja la msingi niwakumbushe na nizungumze na watu wa Chakwale ya kwamba Tayomi Mungu ametubariki, tunayo shule yetu nzuri ya Dr.
Amen.
Mezga Secondary School.
Amen.
Kama una mwanao pepo zinasumbua, yuko la saba, unataka afike mbali, mlete Tayomi tumfundishe form 1 mpaka form 4. Akitoka pale, anapoendelea kwa mbele, anaendelea yuko salama.
Amen.
Na shuhuda, watoto walikuja wengi, wana magonjwa, wana shida, lakini walitoka wako salama na wamefaulu vizuri.
Amen.
Lakini una mwanao anasoma shule ambayo unaona hana mabadiliko ya matokeo ya masomo yake, form 1, form 3, unaweza kumhamishia Dr. Mezga Secondary School.
Amen.
Shule yetu iko Melela, njia panda ya Kilosa, kama mnaenda Iringa tokea Morogoro mjini. Kwa hiyo tunawakaribisha pia vijana kutoka Chakwale form 1, form 3 watakaohamia, lakini wale wa saba wanaomaliza mwaka huu tunakaribisha kuanza form 1 mwakani. Kutoka makanisa ya Kipentekoste kwa umoja na pamoja tumeungana kuwasimamia vijana wakiwako shuleni. Kwa kama unaye kijana wako yuko shuleni, mkumbushe aitafute Casfeta Tayomi akajengwe na kuimarisha kuwa kama hawa makamanda hapa.
Amen. Amen.
Atasoma, hatawaza mapenzi shuleni, lakini atajitunza, atakuwa salama, lakini atakuletea heshima kwa sababu atarudi na ufaulu mkubwa kwa sababu alizingatia masomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mratibu wa mkoa wa Morogoro ninayefanya kazi chini yake alitamani tuwe pamoja naye, lakini kutokana na ratiba zimembana kidogo, lakini anasema anawasalimia na kuwatakia baraka tele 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 sana watu wa Chakwale. Basi kwa wakati huu bila kupoteza muda, nimkaribishe mwenyekiti wa kijiji popote alipo aje atusalimie na atupe salamu kwa ufupi kwa dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkutano wapendwa katika Bwana, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo yamefanyika viwanja hivi. Hakika Mungu ameendelea kuonekana toka siku ya mwanzo wa mkutano mpaka sasa, na daima na milele bado ataendelea. Makubwa yaliyofanyika ndani ya viwanja hivi, Mungu amefanya kazi kwa pamoja. Mungu awatie nguvu vijana wote kwa ujumla, wazee, wasikilizaji na watazamaji kwa ujumla. Ni kazi ya kipekee ambayo Mungu ameifanya kwa ajili ya kuinua taifa lake teule. Mmebarikiwa kwa pamoja. Haswa mimi kama kiongozi wa serikali nimebarikiwa sana kwa sababu amani, utulivu na upendo umezidi kudumu daima na milele. Ninawatakia safari njema mkienda na mkipanga kurudi tena mrudi salama, na Mungu awabariki sana. Amina.
Amen. Jina langu linaitwa Elisha William Didi, kaimu RPS mkoa wa Morogoro.